Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Ni Jumatatu tarehe 7 mpenzi mtazamaji, mwezi wa 5 mwaka 2018. Nikukaribishe moja kwa moja mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa nakusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nianze kukusomea sasa magazeti ambayo yamejitokeza hapa katika dawati letu, nikianza na gazeti hili hapa la Ijumaa. Gazeti la Ijumaa wanakuambia anaambia kisa fumanizi imamu wa msikiti ya Mkuta. Anakuambia siku chache kabla ya mwezi mtukufu, anakuambia fumanizi imamu wa msikiti yamemkuta, mpenzi mtazamaji. Alafu hapo anakuambia mzee Majuto aacha wosia mzito, familia yake yavunja ukimya. Fuatilia ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji katika gazeti hili hapa la Ijumaa, Ijumaa Weekender. Moja kwa moja sasa tukulikamata gazeti la Ijumaa Weekender katika kurasa zake za nyuma, wanakuambia Uwoya dogo janja wakesha kusaka mtoto. Wanakuambia Ubuyu Faiza anasa mimba tena atokwa machozi, mpenzi mtazamaji. Hapo hapo anakuambia inauma sana, anakuambia mama huyu asimulia mwanae alivyomwagiwa mafuta ya moto. Kama unavyoona pichani hapa, mtoto kweli akiwa ameungua vibaya sana mpenzi mtazamaji, wanakuambia inauma sana. Mama huyu asimulia mwanae jinsi alivyomwagiwa mafuta ya moto. Ni gazeti hili hapa la Ijumaa Weekend mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma. Moja kwa moja ni kamate gazeti la michezo ili hapa ni Mwana Spoti, wanakuambia huyu ndiye Okwi na hii ndiyo Simba Sport Club. Wanakuambia mashabiki kicheko bado mbili tu, mpenzi mtazamaji. Afu anakuambia hapa kumbe ishu ya Yondani ipo hivi, Waarabu watibua mambo Algeria. Pia anakuambia Mkongo amtaka Manji Yanga. Afu anakuambia hapa wamtaka Manji Yanga, afu anakuambia kwisha kazi. Hilo ni gazeti la Spoti, Mwana Spoti mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za mbele. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa wanakuambia hapa Mourinho ataka Martial na William, ataka kubadilishana Martial na William. Pia nakwambia katika gazeti hapa la Mwana Spoti wanakuambia wababe Man City wapewa rasmi kombe lao. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, Man City wakifurahia kombe lao, afu wanakuambia wababe hao wamepewa rasmi hilo kombe lao mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja ni kamate Champion. Gazeti la Champion hapo nakwambia Yanga FC yaanza kwa kichapo Algeria. Pia nakwambia hapa Simba bingwa 98%. Pia nakwambia Okwi afikisha nusu ya mabao ya Yanga. Pia nakwambia Simba yacheza mechi 27 bila kupoteza. Alafu nakwambia Champion la Mbana Hans Poppe asisitiza hajakimbia. Anakwambia Kiza aomba kurudi Yanga. Pia nakwambia Chelsea ya nusa top 4 City wapewa kombe lao. Umeona, hilo ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza Champion katika kurasa zake za nyuma hapa nakwambia Chelsea ya nusa top 4 City wapewa kombe lao. Alafu nakwambia hapa pia nakwambia Ferguson ya waumiza wengi. Nakwambia afya ya Ferguson ya waumiza wengi. Huyo ni Sir Alex Ferguson. Nakwambia afya yake ya waumiza watu wengi mpenzi mtazamaji, katika gazeti lako ili hapa pendo kabisa la Champion katika kurasa zake za nyuma hizo. Sasa moja kwa moja nikamate gazeti mpenzi mtazamaji ili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kama unavyoliona hapo anakuambia mafuta ya kula yaanza kuadimika.
Wanakuambia viwanda vyasitisha uzalishaji kutokana na uhaba wa mafuta ghafi. Wanakuambia baadhi ya maeneo nchini bei ya bidhaa hiyo ya panda. Mpenzi mtazamaji, pia wanakuambia mwanafunzi kidato cha sita akutwa amejinyonga kabla ya mtihani ambao unatakiwa kuanza leo siku ya Jumatatu. Mpenzi mtazamaji, pia nakuambia Wizara ya Maji kuibua mjadala mkali bungeni kwa siku tatu mfululizo. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, ukilisogeza kidogo hapa wanakuambia washarika KKT watakiwa kutunza amani swala la Askofu Malasusa. Afu anakuambia hapa imani za kishirikina za kuhamisha mradi ufugaji wa samaki Misungwi. Pia anakuambia Jaji Mkuu Zanzibar awapa somo watendaji wa mahakama. Pia anakuambia Magufuli awakingia kifua wa machinga Morogoro. Ukurasa wa pili unaweza kukutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Wanakuambia JPM awakingia kifua machinga Morogoro pale alipokuwa akizindua ile stendi ya mabasi ya kisasa kabisa pale katika mji wa Morogoro. Mpenzi mtazamaji, ukiligeuza ile hapo Mwananchi katika kurasa zake za nyuma hapa kama unavyoona hapo anakuambia Simba bado pointi 2 tu. Afu kwa juu hapo anakuambia Failuna awazima wa Kenya Mbeya Tulia Marathon. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma. Moja kwa moja nilisogeza ili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima. Sauti ya Watu Tanzania Daima ili hapa mpenzi mtazamaji, wanakuambia hapa mamilioni ya JPM ya shtua. Mamilioni ya JPM ya shtua, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Kwa juu hapo nakwambia binadamu wa kwanza alitokea Tanzania. Pia nakwambia Max Malipo kupunguza wafanyakazi, anakwambia hawazuiliki sasa mwali yuko uwani Msimbazi. Hilo ni Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Kwa chini hapa wanakuambia askofu wa KKT apopolewa mawe. Alafu anakuambia kidato cha sita waanza mitihani leo. Hilo ni Tanzania Daima. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa anakuambia Stamina afunga ndoa, afunga pingu za maisha. Alafu anakuambia hapa, anakuambia hawazuiliki. Sasa mwali yuko uwani Msimbazi. Pia anakuambia klabu bingwa netball East Africa Community yazidi kushika kasi. Pia anakuambia kiungo Mwadui afurahia bao la mapema VPL. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapa la Tanzania Daima katika kurasa zake za nyuma kabisa hizi hapo za michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja ni mkamate huyu hapa Mtanzania. Mtanzania wanakuambia urais 2020 waivuruga CCM Zanzibar. Wanakuambia mawaziri watajwa kupigana vikumbo. Dr. Shein aonya. Pia nakwambia majina yao yafikishwa neki. Kamati ya Mangula ya Noa Panga. Afu hapa kwa juu wanakuambia bibi harusi amkimbia bwana harusi Dar es Salaam. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Afu nakwambia afya ya Alex Ferguson yashtua wanasoka. Ukurasa wa 23 pia inapatikana hiyo hapa habari. Wanakuambia umri wa madaktari maprofesa kustafu waongezwa. Mpenzi mtazamaji, afu chini hapa nakwambia barua ya kumnusuru Askofu Malasusa yasomwa makanisani. Wanakuambia wafanyabiashara Tunduma wahamia Zambia. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti lako hili hapa la Mtanzania. Moja kwa moja ukiligeuza Mtanzania katika kurasa zake za nyuma kabisa, mpenzi mtazamaji, hapa wanakuambia Simba yajiandalia sherehe ni baada ya kuipiga Ndanda kimoja, sasa yabakiza pointi 2 kutwaa ubingwa. Wanakuambia Alikiba afikishwa mahakamani. Ukurasa wa 21 unaweza kuikuta hiyo hapa habari ukajua nini kilichomfanya Alikiba kufikishwa mahakamani, mpenzi mtazamaji. Afu anakuambia hapa ni Zari afichua siri za Singida United. Ni gazeti hili hapa la Mtanzania katika kurasa zake za nyuma hizi hapo, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja sasa nikamate Nipashe. Gazeti la Nipashe hapa nakwambia Alikiba kortini, matunzo ya mtoto. Afu nakwambia kisa askofu dayosisi ya KKT kupigwa mawe. Wanakuambia hicho ni kisa cha askofu dayosisi Ya KKKT kupigwa mawe, ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Wanakuambia Alikiba kotini matunzo ya mtoto. Ukurasa wa 2 pia unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Alafu wanakuambia hapa ukombozi kiwanda kipya cha madawa kikijengwa. Alafu anakuambia kumbukumbu vifo vya Lucky Vincent yaibua vilio, ajinyonga siku moja kabla ya mtihani. Pia anakuambia Magufuli awachia kicheko wa machinga. Ukurasa wa 4 unaweza kukutana hii hapo habari katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Nipashe. Moja kwa moja hilo Nipashe ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, hapo unakutana na habari za burudani pamoja na michezo. Wanakuambia hapa Simba kutangazia ubingwa, Simba kutangazia ubingwa, Singida Okwi avunja rekodi ya Boko, sasa amtafuta Tambwe. Huyo ni Simba mpenzi mtazamaji, anakuambia anatangaza ubingwa ndani ya Singida pale. Na alafu anakuambia Okwi avunja rekodi ya Boko, sasa amnamtafuta Tambwe. Ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji ili hapo moja kwa moja mimi nikamate gazeti kongwe kabisa ili hapa ni gazeti la Majira. Wanakuambia waumini wampiga mawe askofu wa KKKT, ashindwa kuendelea kuendesha ibada, akimbilia kwenye gari na kuondoka, kisa mgogoro unaoendelea kanisani hapo. Polisi waingilia majeraha, warejesha amani. Polisi waliingilia na wakarejesha amani. Katika ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapo habari. Alafu nakwambia Kanako yapewa siku 7 kuwasilisha mkataba serikalini. Hilo ni gazeti la Majira mpenzi mtazamaji. Ukilishusha kidogo hapo kwa chini wanakuambia wanafunzi wa kidato cha 6 walimu kuanza mitihani leo. Pia nakwambia hapa askofu viongozi wakali wapole waombewe. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapo habari. Pia nakwambia wanafunzi 3300 washindwa kuripoti shuleni. Hilo ni gazeti la Majira mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma kabisa hapa wanakuambia Simba hakuna wa kutuzuia. Wanakuambia Okwi afunga goli la 20. Afu juu hapa wanakuambia ma DJ wagoma kucheza nyimbo za Kanye West. Afu hapa wanakuambia Singida United ya ipa mkwara Simba. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Majira mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma. Sasa mimi nisogeze hili hapa Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia stendi Msamvu yaingiza milioni 3 kwa siku. Wanakuambia stendi ya Msamvu yaingiza milioni 3 kwa siku, bodaboda mama na babalishe vicheko. Alafu anakuambia mtahiniwa kidato cha 6 ajinyonga. Anakuambia pia hapa baba mbaroni kwa kumpa ujauzito bintie, sababu ya Maalim Seif kuporomoka kisiasa za tajwa. Alafu kwa juu hapa kidogo anakuambia msijisumbue, Simba ni bingwa tu. Hilo gazeti la Uhuru kulishusha kidogo hapo, nakwambia mitihani kidato cha 6 kuanza leo, wabunge wawakilishi wawekwa kikangoni Zanzibar, ni wale wanaoshindwa kutelekeza ilani ya CCM. Dr. Shein aamuru wasipitishwe uchaguzi 2020. Gazeti hapo la Uhuru ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma hapa anakuambia msijisumbue kuhesabu, Simba ni bingwa ligi kuu. Bado pointi 1, Okwi afunga bao la 20. Alafu anakuambia hapa ni Niyonzima hatari kutemwa. Ni gazeti hili hapo la Uhuru wanakuambia kocha apewa rungu Yanga, ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Na hilo gazeti ndio linakamilisha magazeti ambayo nimekuandalia siku ya leo hii hapa ya Jumatatu ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi katika kurasa zetu, ukianza na Facebook tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram pale unaweza kutupata kwa jina la Mkatavi TV. Pia kwenye Twitter tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV. Na hapa kuna neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, au kama kwako limekuja kwa Kiswahili basi utaona limekuja limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu, na kuna kengele hapo chini mpenzi mtazamaji, unaweza kuibonyeza hiyo hapo kengele ili iwe na kushtua tu pale magazeti yanapokuwa yameingia, basi kengele inakupa taarifa mpenzi mtazamaji. Nikutakie Jumatatu njema pamoja na asubuhi njema mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.